فالدين يقوى إن تكاتفنا معا، نسعى لنشر العلم بين العالمين. شمر وهيا يا صديقي دائما، نمضي لإصلاح ونبقى مصلحين. فالوقت ماض إن تركناه سدى، من غير نفع خالد للمسلمين. هيا نقدم ما نسر به غدا، يوم القيامة والخلائق خائفين. حمدا إلهي ثم شكرا لا تفي، حمدا لأني أنهل العلم المتين. يا رب سهل للجنان مسيرتي، وارفع مكاني عاليا في الخالدين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna, wa ya mufahhima Sulaiman fahhimna, wa ya musabbira Ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya Luqman al-hikma atina al-hikmata wa fasl al-khitab. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Someni fiqhi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hichi ni kigawanyo. Fi nisabil ibili, katika kiwango cha ngamia. Awwalu nisabil ibili, mwanzo wa kiwango cha ngamia. Khamsun, ni ngamia watano. Wafiha, na ndani yake, shatun, kuna mbuzi mmoja. Wafi ashrin, na katika ngamia 10, shatani, kuna mbuzi wawili. Khamsa asharata, na katika ngamia 15, thalathu shiyahi, kuna mbuzi watatu. Wa fi ishirina, na katika ngamia 20, arbaun, kuna mbuzi wanne. Wa fi khamsin wa ishirina, na katika ngamia 25, bintu makhadhin, kuna bintu makhadh. Min al-ibili, kutoka maana ngamia, laha, ana yeye, sanatun, mwaka mmoja. Wa fi sittina wa thalathina, na katika ngamia 36, bintu labunin, ni bintu labun, laha, ana yeye, sanatani, miaka miwili. Wa fi sittin wa arbaina, na katika ngamia 46, hiqatun, kuna galimo, laha, ana yeye, thalathu sinina, miaka mitatu. Wa fi ihda wa sittina, na katika ngamia 61, jadhaatun, kuna koo, laha, ana yeye, arba'u sinina, miaka minne. Wa fi sittin wa sab'ina, na katika ngamia 76, binta labuni, kuna binti labuni wawili. Wa fi ihda wa tis'ina, na katika ngamia 91, hiqatani, kuna galimo wawili. Wa fi mi'atin wa ihda wa ishirina, na katika ngamia 121, thalathu banati labuni, kuna banati labuni watatu. Thumma, kisha, fi kulli arba'ina, katika kila ngamia 40, bintu labuni, kuna bintu labuni. Wa fi kulli khamsina, na katika kila ngamia 50, hiqatun, kuna galimo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Fi nisabil baqari, katika kiwango cha ng'ombe. Awwalu nisabil baqari, mwanzo wa kiwango cha ng'ombe, thalathuna, ni ng'ombe 30.
Wa fiha, na katika ng'ombe 30, tabiun, utatoa tabia. Tabia ni ndama. Lahu sanatun, ana mwaka mmoja. Wa fi arbaina, na katika ng'ombe 40, musinnatun, utatoa musinna. Musinna ni ngamia ambaye amekamilisha kuota meno, meno yake amekamilika katika mdomo. Laha sanatani, ana miaka miwili. Wa hakadha, na namna hiyo hiyo. Wa awwalu nisabi lghanami, na mwanzo wa kiwango cha mbuzi, lanan au maazan, awe ni kondoo au awe ni mbuzi. Arbauna, ni mbuzi 40. Wa fiha, na ndani ya hao mbuzi 40, shatun, utatoa mbuzi mmoja. Wahia, na huyo mbuzi, jadhaatu lanin, ni koo la mbuzi, au thaniyatu maazin, au ni mbuzi thania mwenye mwaka mmoja. Wa fi miatin wa ihda wa ishirina, na katika mbuzi 120 shatani, mbuzi wawili. Wa fi miataini wa wahidatin, na katika mbuzi 201 thalathu shiyahin, ni mbuzi watatu. Wa fi arbaimiatin, na katika mbuzi 400 arbau shiyahin, ni mbuzi wanne. Thumma, kisha, fi kulli miatin, katika kila mbuzi 100 shatun, mbuzi mmoja. Faslun, hiki nkigawanyo. Fi nisabi lquti, katika kiwango cha chakula. Wa huwa, na hicho chakula, kullu ma, ni kila ambacho, yuktatu, chaliwa, ikhtiyaran, kwa njia ya khiari, min alhububi, nazo ni tembe, kalburri, kama ngano nene, washairi, ngano nyembamba, walurzi, mchele. Wa fi niswabi tamri wazabibi, na katika kiwango cha tende na zabibu. Awalu niswabiha, mwanzo wa kiwango chake, khamsatu ausuqin, ni makapu matano. Walwasqu, na kapu, situna saan, ni pishi 60. Wasau, na pishi, arbaatu amdadin, ni vibaba vinne. Walmuddu, na kibaba kimoja, ritlun, ni ritili, wa thuluthun, na thuluthi moja. Watutabaru, na huzingatiwa, baada aljafafi, baada ya kukauka, watabiyati, na kuisafisha, bilkaili, kwa kilo. Wayajibu fiha, na yapasa ndani yake, alushru, ushru, insuqiyat, ikinyeshelezwa, bila maunatin, bila ya gharama, kamatarin, kama mvua. Wa nisfu lushri, na nusu ya ushri, insuqiyat, ikinyeshelezwa, bimaunatin, kwa gharama, kanadhin, kama kunyunyiza. Wayataallaqu, na hufungamana, wujubu zakati, kupasa zaka, fiha, ndani yake, bibuduwi salahi, kwa kudhihiri kutengea, lithamari nakhli, kwa matunda ya mtende, walinabi, na zabibu, washtidadi lhabbi, na kukazika tembe. Ishtidadi, kukazana tembe. Bismillahi rahmani rahim. Faslun, hiki ni kigawanyo. Fi nisabi lbaqari, katika kiwango cha ng'ombe. Awalu nisabi lbaqari, mwanzo wa kiwango cha ng'ombe, thalathuna, ni ng'ombe 30. Wa fiha, na katika ng'ombe 30, tabiun, kuna tabii ndama, lahu sanatun, ana yeye mwaka mmoja. Wa fi arbaina, na katika ng'ombe 40, musinnatun, ni aliyekamilika meno, laha sanatani, ana miaka miwili. Wa hakadha, namna hiyo hiyo. Wa awalu nisabi lghanami, na mwanzo wa kiwango cha mbuzi, lanan au maazan, awe ni mbuzi au kondoo, arbauna. Lanan ni kondoo au maazan au ni mbuzi. Lanan ni kondoo au maazan au mbuzi. Arbauna ni mbuzi 40. Wa fiha, na ndani yake, shatun, Kuna mbuzi mmoja. Wahia, na huyo mbuzi mmoja, jadhaatu lanin, ni koo la kondoo, au thaniyatu mazin, au ni thania mbuzi. Wa fi 121, na katika mbuzi 121 shatani, utatoa mbuzi wawili. Wa fi 201, na katika mbuzi 201 thalathu shiyahin, utatoa mbuzi watatu. Wa fi 400, na katika mbuzi 400 arba'u shiyahin, utatoa mbuzi wanne. Thumma, kisha, fi kulli miatin, katika kila mbuzi 100 shatun, utatoa mbuzi mmoja. Faslun, hiki nkigawanyo. Fi nisabi lquti, katika kiwango cha chakula. Wa huwa, na hicho chakula, kullu ma, ni kila ambacho, yuktatu, chaliwa, ikhtiyaran, kwa njia ya khiari, min alhububi, nazo ni tembe, kalburri, kama ngano nene, washairi, ngano nyembamba, walurzi, na mchele. Wa fi nisabi tamri, na katika kiwango cha tende, wazabibi, na zabibu. Awalu nisabiha, mwanzo wa kiwango chake, khamsatu ausuqin, ni makapu matano. Walwasqu, na kapu, situna saan, ni pishi 60. Wasau, na pishi, arbaatu amdadin, ni vibaba vinne. Walmuddu, na kibaba, ritlun, ni ratili. Wa thuluthun, na thuluthi. Watutabaru, na huzingatiwa hilo, baada aljafafi, baada ya kukauka, watabiati, na kusafisha, bilkaili, kwa kilo. Katika vitabu vingine imeandikwa watanqiyati, vitabu vingine vimeandikwa nini? Watanqiyati, bilkaili, kwa kilo. Wayajibu, na yapasa, fiha, ndani yake, alushru, ushri, insukiyat, ikinyweshelezwa, bila maunatin, bila gharama, kamatarin, kama mvua. Wa nisfu lushri, na nusu ya ushri, insukiyat, ikinyweshelezwa, bimaunatin, kwa gharama, kanadhin, kama kunyunyiza maji. Wayataallaqu, na hufungamana, wujubu zakati, kupasa zaka, fiha, ndani yake, bibuduwi salahi, kwa kudhihiri utengevu, lithamari nakhli, kwa matunda ya mtende, walinabi, na zabibu, washtidadi lhabbi, na kukazana tembe, kukazana nafaka. Usifasiri tembe. Washtidadi lhabbi, na kukazana nini? Nafaka. Someni hizo.
Faslun, hichi ni kigawanyo. Fi nisabil baqari, katika kiwango cha ng'ombe. Awalu nisabil baqari, mwanzo wa kiwango cha ng'ombe, 30, ni ng'ombe ya 30. Wafia, na ndani yake, tabiun, kuna tabia, lahu, ana yeye, sanatun, mwaka mmoja. Wa fi 40, na katika ng'ombe 40, musinnatun, ni aliyekamilika meno, laha, ana yeye, sanatani, miaka miwili. Wahakadha, na namna hiyo hiyo. Wa awalu nisabil ghanami, na mwanzo wa kiwango cha mbuzi, laanan au maazan au mbuzi, 40, ni 40. Wafiha, na ndani yake, shatun, kuna mbuzi mmoja. Wahiya, naye, jazatun, ni koo, laani, mbuzi, au thaniyatu maazin, au thania mazi. Wa fi 121, na katika ng'ombe 21, shatani, mbuzi wawili. Wa fi 201, na katika 201, thalathu shiyain. Wa fi 400, na katika ng'ombe 40. Thumma, kisha, fi kulli miatin, katika kila mia, shatun, mbuzi mmoja.
Faslun, hichi ni kigawanyo. Fi nisabil quti, katika kiwango cha chakula. Wa huwa nayo kullu ma, ni kila ambacho kwamba yuqtatu chaliwa ikhtiyaran, kwa ajili ya kuhiari, min alhububi, nazo ni tembe, kalburri, kama ngano nene, washairi, na ngano nyembamba, walurzi, na mchele, wa fi nisabi tamri, na katika kiwango cha tende, wazabibi, na zabibu. Awalu nisabiha, mwanzo wa kiwango chake, khamsatu ausuqi, ni makapu matano, walwasqu, na kapu, sittuna saa, ni pishi 60, waswau, na pishi, arbaatu amdadi, ni vibaba vinne, walmuddu, na kibaba, ritlun, ni ritili, wa thuluthun, na thuluthi. Watutabaru, na huzingatiwa, baada aljafafi, baada ya kukauka, watabiati, na kusafisha, bilkaili, kwa kilo. Wajibu, na pasa, fiha, ndani yake, alushru, fungu la 10, in suqiyat, ikinyoshelezwa, bila maunatin, pasina gharama, kamatarin, kama mvua. Wa nisfu lushri, na nusu ya fungu la 10, in suqiyat, ikinyoshelezwa, bimaunatin, kwa gharama, kanadhin, kama kunyunyiza maji. Wataallaqu, na fungamana, wujubu zakati, kupasa zaka, fiha, ndani yake, bibuduwi salahi, kwa kudhihiri utengefu, bithamari nakhli, kwa matunda ya mtende, walinabi, na zabibu, washtidadi lhabbi, na kukazana nafaka.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jana tulizungumza zaka mnyama gani? Naam, tulisema kiwango cha kwanza ngamia kutoa ni wangapi? Utatoa nini? Na kuendelea mpaka mwisho, si ndio? Leo twazungumza zaka ya ng'ombe, mbuzi na chakula. Leo tutajaribu tusome milango mingapi? Tuzungumze zaka wanyama ngapi? Nyama watatu. Tuzungumze zaka ya ng'ombe, zaka ya mbuzi na zaka ya chakula. Fi nisabil baqari, awalu nisabil baqari 30, mwanzo wa kiwango cha ng'ombe ni ng'ombe 30. Tofauti na ngamia. Ngamia kiwango cha kwanza ni wangapi? Watano. Lakini ng'ombe hisabu ya kwanza anamelala yule. Lakini ng'ombe hisabu ya kwanza ni ng'ombe 30. Ukiwa na ng'ombe chini ya 30 wewe hautoi zaka, mwamsheni yule. Ukiwa na ng'ombe chini ya 30 hautoi nini? Hautoi zaka. Tumefahamiana? Ukiwa na ng'ombe 30 asema wafiha tabi'un. Ukiwa na ng'ombe 30 utatoa tabii. Tabii ni yule ndama. Ameitwa tabii kwa sababu bado yuamfuata mamake kwenda malishoni. Maana kuitwa tabii ni kuwa bado humfuata mamake kwenda wapi? Malishoni. Na tabii ni ng'ombe ambaye lahu sanatun, ana mwaka mmoja, huyo huitwa tabii. Kwa hivyo ukiwa na ng'ombe 30 zaka yako utachukua ng'ombe mmoja baada ya kuzungukiwa na mwaka, ng'ombe mmoja ambaye ni tabii ana mwaka mmoja umtoe zaka. Wa fi 40, na katika ng'ombe 40 musinnatun, utatoa ngamia, utatoa ng'ombe ambaye ni musinna. Musinna ni yule ng'ombe ambaye amekamilisha kuota meno. Tofahamiana? Ng'ombe pia naye huota meno kidogo kidogo. Akimaliza miaka miwili, laha sanatani. Ng'ombe akimaliza miaka miwili kuanzia kuzaliwa huwa ashaota meno yote kamili, amejaa kwenye mdomo wake. Sasa huyo ndiye ambaye utamtoa zaka ukiwa na ng'ombe 40. Basi wahakadha, namna hiyo hiyo tena, manake utaendelea na hesabu hiyo hiyo. Wakiwa ng'ombe 80 utatoa ng'ombe mwenye miaka 3. Ikiwa amekwenda ameongezeka 40 utatoa tena. Basi endelea hivyo hivyo hesabu mpaka ufike mwisho. Wahakadha, na namna hii hii, alhukmu ila ma nihayata lahu, Utakwenda kwa hisabu ambayo haina kikomo. Yani sio kila kiongezeka 40, kila kiongezeka 10 itakuwa watoa mmoja ambaye amekamilika, ana mwaka wa juu. Ulipokuwa na ng'ombe 30 umetoa tabia mwenye mwaka mmoja. Ulipokuwa na 40 umetoa musinna mwenye miaka mingapi? Miwili. Ulipokuwa na 50 utatoa mwenye miaka mitatu. Ukiwa na ngapi? 60, basi namna hiyo hiyo, wahakadha. Hesabu huenda namna hiyo. Huo ni upande wa ng'ombe. Wa awwalu nisabi lghanami, na mwanzo wa kiwango cha mbuzi, lanan au ma'zan, awe ni kondoo au awe ni mbuzi. Sababu tulitangulia kusema mbuzi na kondoo ni jinsia moja, tufahamiana katika masala ya zaka. 40 ni mbuzi 40. Ukiwa na mbuzi 40 au ukiwa na kondoo 40 au una mbuzi 20 na kondoo 20, wamfika wangapi hao? 40. Wa fiha shatun, ndani yake utatoa mbuzi mmoja. Hiyo ndio zaka yako, mbuzi mmoja tu. Mwenyezi Mungu kupa mbuzi 40, wewe wampa mbuzi ngapi? Mmoja. Sio utampa yeye 39, wewe bakie na mmoja. Mpe Mungu ngapi? Mmoja. Sawa, si utaona kama sio kazi kubwa sana, si ndio? Toa mmoja. Asema wahia, na huyo mbuzi mmoja, jadhaatu dhanin au thaniyatu ma'zin. Jadhaatu dhanin au thaniyatu ma'zin. Hapa kuna tofauti. Zaka ya mbuzi ni mbuzi 40 au kondoo 40. Ukiwatoa zaka yategemea zaka wa mtoa nani, wa mtoa kondoo au wa mtoa mbuzi. Ikiwa watoa kondoo basi awe ni jadhaa. Jadhaa maana yake ana mwaka mmoja. Ikiwa watoa mbuzi utatoa thania. Thania maana yake ana miaka miwili. Tufahamiana? Kwa sababu ingawaje wote wawili ni jinsia moja, lakini mbuzi makuzi yake huwezi ukayafanisha nani na kondoo. Kwa hivyo yategemea. Mimi bana nina mbuzi 40, nataka nitoe zaka yangu, nitaangalia katika wale mbuzi, ikiwa nitachukua kondoo basi lazima awe ni jadhaa. Sawa, awe na mwaka ngapi? Mmoja. Kama la, nimeamua nataka nitoe mbuzi, siwezi kuchukua mbuzi wa mwaka mmoja, nitachukua mbuzi ambaye ni thania, ana miaka mingapi? Miwili. Tafahamuna ya shabab? Wa fi mi'atin wa ihda wa ishirina, angalia kuanzia mbuzi 40 mpaka mbuzi 121, hesabu imekwenda. Wa fi mi'atin wa ihda wa ishirina shatani, katika mbuzi 121 utatoa mbuzi wawili sasa. Wa fi mi'ataini wa wahidatin, katika mbuzi 201, hesabu imekwenda mbali tena, thalathu shiyahin, utatoa mbuzi wangapi? Watatu. Vile vile tu toa mbuzi ambaye kwamba imma ni thaniyatu mazin au ni jadhaatu lanin. Wa fi arba'imiatin, na katika mbuzi 400 arba'u shiyahin, utatoa mbuzi wangapi? Wanne. Thumma fi kulli mi'atin shatun, baada ya 400 sasa wakifika 500 itakuwa wahesabu kila 100 mbuzi, 100 mbuzi. Mimi nina mbuzi 800, si ndio hivyo? Nitatoa mbuzi wangapi? Wanane, sababu kila 100 natoa mbuzi mmoja. Mbuzi wenyewe ni vile vile tulivyotangulia kuzungumza, ni thaniyatu mazin au ni jadhaatu lanin au ni thaniyatu mazin. Uko hadhir? Naam, waelewa ninazungumza? Haya, huo ni upande wa zaka ya ng'ombe na mbuzi. Fi nisabi lquti, katika kiwango cha chakula. Wa huwa, hicho chakula, kullu ma yaktatu, ni kila, kullu ma yuktatu, ni kila kinacholiwa ikhtiyaran, kwa njia ya khiari.
Chakula kinachozungumziwa ni chakula chochote kinacholiwa kwa njia ya khiari, mchele, maharagwe, sio kile kinacholiwa kwa njia ya idtirar, kusongeka. Tofahamiana, hakuna chakula kabisa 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 kabisa, ni wakati wa njaa. Sasa chakula kinacholiwa labda ni chakula yale matunda ambayo kwa uchungu uchungu, handhali yale, sawa, ya kwa uchungu, lakini watu si kwamba wala kwa kutaka, watu wala kwa sababu hakuna budi. Ikhtiyaran ni chakula kinacholiwa kwa khiari ya watu wenyewe, hawakulazimishwa. Tufahamiana mashekhe. Min alhububi, nazo ni tembe, nafaka hizo. Min alhububi, nazo ni tembe ambazo ni nafaka. Kalburri, kama ngano nene, washairi, ngano nyembamba, wal urzi, mchele. Tufahamiana. Wa fi nisabi tamri wazabibi, na katika kiwango cha tende na zabibu. Zote hizi tukianzia tembe au tukianzia nafaka, ambazo nafaka tumesema ni kama ngano nyembamba, ngano nene, na ni kama mchele. Sawa. Tukija tukiangalia kwenye zabibu, tende, hizi zote zaka yake awalu niswabiha khamsatu awsuqin, mwanzo wa zaka yake ni makapu mangapi? Matano. Sawa. Na haya makapu yana vipimo. Walwasqu, na kapu moja situna sa'an, ni pishi 60. Kila kapu moja lazima iwe ni pishi ngapi? 60. Pishi ikoje? Wasa'u arba'atu amdadin, pishi moja ni vibaba vinne. Sawa. Walmuddu, muddu iko vipi? Walmuddu, kibaba kimoja, ritlun wa thuluthun, ni ratili moja na thuluthi. Kwa hivyo pishi ni 60, na kila pishi moja ni vibaba vingapi? Vinne, na kila kibaba kimoja ni ratili moja na thuluthi. Vibaba vinne kwa wakati huu, kwanza watu hupima na pishi, pishi ziko, lakini mikono miwili ya mtu ambaye ni mutawassit, maanake hana vikono vidogo wala hana mabaranja makubwa, mikono yake nini? Mutawassit. Arbaatu amdadin ni hizi zijae mara nne, sawa. Zikijaa mara nne, hiyo hesabiwa mpishi moja, mara nne pishi, kwa hivyo mpaka zifike 60. Tufahamiana mashekhe? Wasau arbaatu amdadin, ni vibaba vingapi? Vinne. Walmuddu ritlun wa thuluthun. Wa tu'tabaru ba'da aljafafi, huzingatiwa baada ya kukauka. Ikiwa unaotoa ni tende au zabibu, unajua tende hizi ambazo tuletewa huku, hizi si tende huku, sisi tuletewa makombo ya tende. Naeka hizi ambazo watu wapigania pale msikitini hapa nje hapa, watu wakapeleka na na mabakora wakati Ramadhani, nyingine zikafungiwa store za kutolewa. Hizi tuita kwa kule, haya ni makombo ya tende. Tende zenyewe ukizila shekhe, tende tende bana, tufahamiana. Tende zenyewe ukizila tende tende, wewe ukitaka kuona tende nda Madina, huku watu waletoa makombo. Na alhamdulillah hatuondoshi fadhila, ni tende alhamdulillah. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri wanaotuletea, si ndio? Kwa sababu leo kama singetuletea pia na huku kwetu mitende haimei. Lakini shekhe, ukienda Madina kuna tende, ukila yakwambia nile tena, sawa. Ukila yakwambia hele shekhe, ongeza. Kwenda kwenye soko la tende tukaenda kuona. Mwenyezi Mungu atatufikisha inshallah. Kuna tende ambazo kwamba ni rutab, ni tosa, ziko majimaji, sawa, tukizitafuna zisi ni majimaji. Kuna tende ambazo kwamba ni busrun. Tende kwa ufupi zina majina yasiyopungua 8 au 7, mpaka tende kuitwa ni tende takriban ina marhala 7 au 8.
Tufahamiana? Sasa tende kuitoa zaka kwake tu'tabaru ba'da aljafaf, huzingatiwa baada ya kwamba imekauka, kwa sababu kama haijakauka, kama bado iko maji maji, huwa ni nzito kuliko fanya nini. Kwa hivyo ukipima tende hizo nafaka, ukizipima na hazijakauka, utaiona yani kilo zitapungua kuliko zikikauka. Sio kama naelewa ninavyozungumza? Naelewa kana nazungumza. Wewe hata chukua nguo tu, angalia nguo kifua, huwa nini? Ni nzito kwa sababu ina maji, lakini ukiweka juani ikikauka ni nyepesi. Basi namna hiyo hiyo tende, zabibu, tukizungumza masala ya kuzipima, hazipimwi zikiwa bado hazijakauka, hupimwa baada ya, kwa sababu ukizipima kabla ya kukauka ile kilo, ukisha kusema hii ni kilo 2, ukiziacha zikikauka, ukija ukizipima tena utazikuta sio nini, sio kilo 2, lazima zitapungua. Tumefahamiana mashekhe? Basi watutabaru baada aljafafi, huzingatiwa baada ya kukauka, watabiati, na kuzisafisha. Tumesema vitabu vingine vimeandikwa nini? Watanqiyati bilkaili, na hupimwa kwa kilo. Wayajibu fiha, yapasa ndani yake alushru, ushri. Ushri lile fungu la 10, insukiyat, ikinyweshelezwa, bila maunatin, bila gharama yoyote, kamatarin, kama mvua. Kamatarin, kama nini? Mvua. Wewe umelima, baada ya kumaliza kulima Mwenyezi Mungu ameleta mvua zikakusaidia, wewe kazi yako ni kupalilia tu shamba, lakini kama ni mambo ya maji Mwenyezi Mungu mwenyewe ametawalia, utatoa ushri. Ile mali yako utakachokivuna utagawanya mafungu 10, fungu moja utampa Mwenyezi Mungu. Wa nisfu al-ushri, na nusu ya ushri, insukiyat bimaunatin, ikinyosheleza kwa gharama. Sawa, mvua hakuna na ni yale mashamba na ni yale mashamba ambayo hayategemei mvua, au umelima kipindi ambacho hutegemei mvua, mwenyewe una kisima chako dhahiri, una mashini yako ya kupampu maji, ile ni gharama umetumia. Ikiwa hiyo mashini yatumia generator, si ni mafuta unatumia? Ikiwa ni maji ya mfereji, si lazima utatumia stima, si ndio hivyo? Kama umetumia gharama kumsheleza yako ya ele makulima yako, ukivuna utatoa nisful ushri, nusu ya fungu la 10. Ikiwa Mwenyezi Mungu ameleta mvua ni ushri nzima. Ikiwa wewe umepata gharama ni nusu ya fungu, ile fungu la 10 utalaganya nusu kwa nusu, utatoa zaka. Kanadhin, kama kunyunyiza. Wayataallaqu, hufungamana, wujubu zakati, kupasa zaka, fiha, ndani yake, bibuduwi salahi, kwa kudhihiri kutengea, lithamari nakhli, kwa matunda ya mtende, walinabi, na mzabibu, washtidadi lhabi, na kukaza ile nafaka. Ile hizo tende kuzitoa zaka kwake utazitoa baada ile buduwi salahi. Buduwi salahi ni kwamba zimeanza zalika, yani kwa fupi. Sawa, kabla hazijaanza kulika ni vilualua tu, huwezi ukavitolea zaka. Utazitolea zaka kipindi ambacho zina ile buduwi salahi. Buduwi salahi ni kwamba waweza ukafanya nini? Ukazila, ukazitumia. Sizimeeleweka hizi? Naam. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.